One is negative form, mfumo wa kukataa wa kukanusha. So kama unataka kujua jinsi ya kusema wale sio watoto wangu, wale sio marafiki zangu, ile sio mitihani ya mwisho, you say this way. Those are not, those are not. We change an affirmative sentence into negative by adding not, kwa kuongeza not after helping verb, baada ya helping verb. So ukiongeza not bila are unakuwa umetengeneza sentensi ya kukataa. Those are not, wale sio ni au vile sio ni au yale sio ni, right? The question, are not those, je wale sio ni, je vile sio ni, je yale sio ni? The answer, yes, those are not, ndio vile sio ni, ndio wale sio ni. No, those are, hapana wale ni, right? Those are not your cars, yale sio magari yako. Are not those your cars? Je, yale sio magari yako? Yes, those are not, ndio yale sio magari yangu. No, those are, hapana yale ni magari yangu. Majibu kwa Kiingereza siku zote yanakuwa kwa ufupi kama hayahitaji maelezo. Right. So in today's lesson tuna negative contraction, tuna negative katika hali ya kukanusha ambayo inafanyika katika word not. Are not, they aren't. Those aren't. Right? The question, are not, also we say aren't. Aren't those? Yes, those are not. Yes, those aren't. Na kuwa moja, one word, right? No, those are, right? Those are, are those? Yes, those are. No, those are not. No, those aren't. Right? Those aren't. Aren't those? Yes, those aren't. No, those are. Those are, wale ni, vile ni au yale ni. Are those? Je, wale ni, je, vile ni. Right? Yes, those are. Ndio vile ni. No, those are not. Hapana, vile sio ni. No, those aren't. Hapana, wale sio ni au hapana, vile sio ni. Negative, those aren't. Wale sio ni, kile sio ni au vile sio ni. Aren't those? Je, wale sio ni, je, kile sio ni. The question, the answer, yes, those aren't. Wale ndio, vile sio ni. No, those are. Hapana, wale ni.